Bana. Alafu uchunge asianguke bana. Hebu muulize kama inauma. So ni kama kusema hivi mama, okay, sijui vile kuna yake vile inaweza enda. Sijaifanyia mtu ya hii mambo maneno ya huku. Itazima after 1 hour ama
Nimeambiwa 5 minutes atakuwa vizuri, tuseme tu 1 hour.
kijana.
Licha inauma.
Inauma. Eh? Sasa hii ile hivi itachukua muda nini eh?
Haitachukua muda sana, haitachukua muda sana.
Eh?
Haujapona?
Usiguze, usiguze, usishike. Eh?
Uponi?
Daktari amesema atachukua tu dakika kidogo ipone.
Angalie.
Hmm?
Na ni uchungu, uchungu sana.
Lakini imeacha kuuma eh? Eh?
Unauma wapi? Eh?
Sasa tufanye hivi tu, kuja hapa kwa kivuli, ulete tu hapa polepole kwa kivuli. Kuja akalie kwa hii mawe hapa. Patieni nafasi kalie hapa, akalie kwa hii mawe.
Hizi nao ni uchungu.
Sawa sawa. Mama Cherop.
Yeah.
Ngoja. Lakini inahitaji kunyolewa, si ndio?
Mm.
Aende anyolewe.
Mm.
Wala kijana, vitu za wenyewe manzi mwachane nazo na wasichana wenyewe manzi. Sasa Mama Cherop, okay, sasa ningependa tufanye hivi.
Eh, na mm. Eh.
Nipatie namba yako, niwekee namba yako ya simu.
Mm.
Nikuwekee kitu ile nilikuwa nayo. Mimi sina kitu kingine actually.
Mhm.
Mimi nafanya hivi tu juu ya huyu kijana, si ati niko na kitu.
Mm. Nimekuelewa.
Ile nitakuwekea ni ya kufanya kwanza utulie,
Kurasi.
Mm.
lakini kuna yenye itakuwa imebaki ni simu ndio nitakutafutia, lakini
Mm.
Kurasi.
sio mpya, ni second juu ilikuwa imetumika. Ujue mimi nasimama na mambo ambayo si yako, si yangu.
Uko sawa kama
Yeah.
Haya, sasa kuna laptop pia kunayo, lakini iko na kasoro, itabidi tu nirekebishe.
Mm. Mm. Kidogo.
Nilikuwa nataka kurekebisha nifanye kazi yangu, ndio nilikuwa nimekuambia nirekebishe nifanye kazi yangu ya online nayo, lakini juu ya hii maneno nikupe, nikutafutie simu second tafadhali, lakini itabidi wewe unitafutie mtu ambaye ni rafiki yako ambaye anauza simu, nisikununulie tena ikuletee maneno useme ni mimi.
Mm. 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 Mm.
So marafiki wako mwenye unajua anaweza kuwa na simu second tu na auze pesa kidogo, nitakuwa nimeshughulika. Lakini kwa saa hii pesa yenye nakupea ni ya huyo mzee yenye amefanya na kitu kidogo tu maybe ya kufanya utulize roho.
Ni sawa. Mm. Yeah.
Juu hii kitu huwezi lipa, kusema kweli.
Ni sawa.
Huwezi lipa, sawa?
Ni sawa.
Weka namba yako hapa. Aki pesa mwenye alinitumia tu ni kama alikuwa anajua itakuja kusaidia. Mtumie hata zije kunywa hata soda hiyo pesa. Ni kitu tu nilipewa na mtu akunishukuru. Sasa sawa.
Asante.
Mimi ndio hiyo itakuja.
Mm.
Haya, sasa mimi nimeshukuru. Sasa utagojea simu na laptop. Namba yangu niyo nimekuwekea nayo pesa.
Mm.
So by any time tu unaweza nipigie nikwambie pale nimefikisha mpango yangu. Ni sawa? So sawa, nimeshukuru. Sawa sawa.
Ikuwe funzo kwa wengine.
Ah, sawa.
Lakini wewe pia unalipwa hapa na hadi umeroga mwenzetu.
Wacha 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 kuletana juu na.
Utajua mimi ni nani?
Wacha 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 Mama Charo, wacha ni kuletana juu na hiyo maneno.
Roga hapa wewe.
Atajua mimi ni nani?
Unalipwa na unarogana.
Una sasa unaona huyu mama anaroga wa vijana na wewe unakuja kubishana naye na mdomo manze.
Hawezi roga mtu.
Eh? Unasema hawezi, unaona huyu vile sasa anakaa, hii ni shida gani wewe?
Mimi hakuna kitu yake nimechukua, hawezi niroga.
Wewe kwani nyinyi ni waganga umetibiwa?
Ai, sisi tunajiamini.
Wewe, unajua ukikosea mtu inatendekanga.
Sisi tunajiamini kivyetu.
Sasa nataka tufanye hivi.
kijana.
Oya, ako wapi yule jamaa? Kuja. Ushikilieni, ushikilieni aende anyolewe.
Director, wape njia.
Aende kwa kinyozi, utapona.
Aende nini. Alafu mpeleke polepole asifanye kuanguka. Unajua sasa akianguka na hiyo kitu inaweza leta shida. Tupatane kwa kinyozi, si ndio? Endeni tupatane kwa kinyozi. Hey, we, director. We. Unaona maneno utendeka? Eh?
Mm.
Unaona maneno utendeka?
We,
Waambie muache kuuza. Unaona sasa mimi huyo madhi yake simjui mimi hata. Vile tu nilikuwa naona tu atibiwe apone. Otherwise angekufia hapo.
kweli si unaona kuna siku tatu.
Unajua ni siku gani nilikuwa pale?
Siku tatu yenye imepita.
Ni hata nilikuja already nikuambiwa akiwa na siku moja hapo. Hebu tufanye hivi, ukate kwanza hiyo kamera tuende kwa kinyozi tujue kama nini. So yes. Mimi hata naona kama hiyo maneno sasa itanilemea director. Lakini juu nimeanzisha. Eh bro, umeona mambo?
Yaji. Bana, nimeona mambo ingine hapo.
Umeogopa?
Ah, hadi mimi siwezi shika mwanamke wa mtu. Ah, na niulize, naweza pata hiyo namba ya huyo mzee, ya huyo mganga, ni mwanamfanya kazi.
Eh? Eh.
Kuna kamzee kengine hapa kanashinda kakitunyang'anya mabibi hadi hatuoi. Sasa sijui kama naweza pata namba yake.
Unataka namba ya mganga?
Eh, namba tu yake.
Ati huyo mwanaume anafanyia nini?
Anatunyang'anya mabibi yani hata hatuoi.
So hadi huyo kijana huyo, kwani nini yako nayo huyo?
Kwani pesa, huyu ni mzee wa pesa. Sasa unajua mademu akiona pesa wanaenda kwa watu wa pesa.
Eh.
Sasa unajua sisi ni kuhustle mijengo tunafanya tupati do.
Eh.
Sasa ndio maana wanatunyang'anya mabibi.
Sasa ananyang'anya, yani wewe ukioa anaonyesha bibi yako pesa, anaenda nazo.
Yeah, yani anakaa mtu anakuonyesha, yani anaangusha tu pesa wewe mwenyewe na demu akiona anaenda.
Mko na shida vijana, mnagongewa.
Tunagongea na si mayai, kugongewa ni real.
Guy, semeni.
Habari yako? Mimi niko sawa.
Wewe nilikuwa na wewe umeona mambo inatendeka nyinyi?
Mambo inatendeka lakini sasa
Eh, pengine umebaki, msemeni hata nyinyi.
mimi niko na shida sasa.
Hata mimi nataka wakuwe na funzo. Habari yako?
Mimi nataka
Eh.
Nataka wakuwe na funzo.
nikuwe na shida sasa.
Eh.
Hata mimi nimenyang'anywa bwana yangu na mwanamke mwingine.
Hata mimi niko nilinyang'anywa sasa.
Wakuwe na
Kwani
Hebu sasa
funzo.
hapa kwenyu kuna
tunataka tu namba ya mganga. Haki ya Mungu
Huku ni
Eh,
tu mtupe.
kunyang'anywa mzee.
mimi niko na watoto wanne.
Sasa tutafanya aje?
Mwanamke ananinyang'anya bwana juu ya nini?
sasa pia nyinyi mnataka namba.
Hata nataka namba.
Tunataka namba ya mganga tu saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Afadhali tu hivyo utupe.
Wakuwe na funzo, wakuwe na funzo. Mm.
Akuwe na funzo.
Itakuwa
Sasa na wewe
Hata mimi nimenyang'anywa.
washike adabu kila mtu.
ngoja, sasa na wewe umenyang'anywa.
Kwanza wanawake wa huku wanakuwa wabaya sana.
Wewe umenyang'anywa nini?
Nimenyang'anywa hata kuana, nimenyang'anywa kila kitu. Ah, sasa nitakaa aje? Huyu unaona
Sasa huyu, kwani mtaa yenu iko na mashida aina gani?
Iko na shida
hapana wewe.
Huyu kijana anasema wananyang'anywa mabibi na mzee mwenye
kabisa. Na sisi
Tunataka tu saa hizi.
pesa.
mabwana.
Nyinyi mnanyang'anywa mabwana.
Tunataka tu saa hizi, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hizi.
Sasa hata bwana alei watoto, ni mimi tu kibari yangu na kufua nguo.
Mimi nataka tu namba ya mganga. Hata afadhali wasikane.
Eh?
Si wote wakuwe
Wasikane tu, wasikane.
Sasa mnataka hizi mambo za hizi aibu hizi zijae kwa hii mtaa.
wapate funzo, wapate funzo, wapate
Zijae tu hapa.
Sasa kama mimi nataka
funzo.
Zijae tu wakuwe na
huyo mzee huyo anyang'anye hizo
Sio
funzo.
pesa zimuishe.
mzuri.
Sasa mimi hapana.
Wewe uko na watoto? Eh.
Mimi niko na watoto watano, watakula nini? Akipata pesa wanaenda huko. Sasa si afadhali nipe namba ya mganga
Sasa unataka
Watoto wanakunywa hadi
wasikane huko.
waende washikane.
maji. Wote
Wasikane tu huko.
Wewe naye ni nini mbaya mama?
Hii hapa hivi sasa.
ni bwana, nimenyang'anywa bwana na mwanamke fulani hapo, na niko na watoto wanne.
Jirani ama wa wapi?
Ni jirani tu, na yeye ako na bwana yake, nashindwa nitaangamia wapi na watoto.
Mimi hata nataka tu saa hizi.
Hata watoto waendi shule.
Afadhali tu tumekupata tu hapa hivi saa hii, saa hii, saa hizi.
Hata hata mimi nataka funzo.
Sasa hebu niwaulizeni, vile mlikuwa umekuja pale ule daktari akifanya kazi, mlikuwa ndio muone vile mambo inaendelea, mchukue namba.
Na nimeona na tumeona huyu amepona, na hata sisi tunataka nini, hata wao nini wakuwe funzo kwao, wakuwe na funzo na si mzuri
Hapa tulikuwa kwanza mimi nataka saa hizi, unajua mimi hata ni mtoto mdogo na niko na hawa watoto. Sasa afadhali tu hivyo ikae tu hivyo. Funzo kwa watu.
Na sasa wewe na vile wewe ni msichana mdogo.
funzo. Mimi nimenyang'anywa boyfriend.
Hebu kuja hapa wewe.
Kuwa serious. Hebu tupe hiyo namba saa hizi saa
Wewe ala mama Charabu, kwani nimerudi?
Tunataka hiyo namba,
Mama Jarabu ku.
Sasa hebu kuja sasa, hii ni mambo gani sasa iko hapa? Hebu kuja.
Hebu kuja.
hebu kuja utuelezee, utupatie namba.
Sasa nauliza msichana kama wewe, hebu ngojeni kidogo tu ile kitu.
Hapana. Lazima unajua ni uchungu,
Ni
Mama Cherop,
ni uchungu.
uchungu.
hebu pole sana na usamehe yule kijana tafadhali. Niulize msichana mdogo kama wewe, uko na miaka ngapi?
22.
22 unanyang'anywa na mwingine wa 22 kama wewe, ama mdogo ama mkubwa kukuliko.
Eh, kubwa.
Na sasa wewe si ndio ambao umeweza, at least uko na umri kidogo unanyang'anywa aje?
Mimi afadhali
Na vile mrembo.
Sasa wewe ni msichana mrembo unanyang'anywa aje? Ama ni mrembo Mwenye amekunyang'anya ni mrembo kukuzidi.
Wanatumia pesa.
Kuna wanawake bado wako na pesa.
Sugar mami.
Sugar mami. Sasa
Sasa wanafuata hizo pesa.
Wanafuata hizo pesa.
Eh.
Sasa saa hii hauna mtu.
Kuna mtu single.
Pia sasa hawa wanasema okay, wewe unasema unagongewa hapa, nyinyi kwa nyinyi tutasema mnafanyiwa nini? Ni kugongewa pia ama ni
sisi tunagongekwa kwanza. Mimi niko tu naacha tu na hiyo vitu sana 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 sana.
eh.
Juu nimezidi sana. Sasa kila siku sioni kitu, sioni.
Sasa nyinyi kwa kusema kweli, afadhali nyinyi ni wamama kidogo.
Eh.
Huyu mnamuadvise afanye kitu kama hiyo.
Na watoto watakula nini? Sisi ni wamama tukatai.
Watoto watakula nini?
Watoto
Sisi wamama
Na sasa advice yenye mnapea msichana mdogo kama huyu aanze kuishi, msichana anataka kuingilia mambo za uganga.
watakula nini? Wakunywa maji. Wakunywa maji. Hata amejionea.
hapo hivi hapana, hapo
Eh?
Hata mimi nataka hiyo namba ndio nataka
hapana.
Yaani
Hiyo
mimi.
ni
Hiyo.
namba
kumaanisha hebu
Hiyo ndio nataka hiyo
nataka
kidogo, hebu kidogo, ni kumaanisha yani hizi mambo ni vile kujai kuwa mtu anazifanya hapa hadharani, mnazipenda ndio.
namba. Hakuna huku hakuna.
Hapo hakuna. Sasa mimi kitu yenye nataka, nitataka hiyo namba ya mganga nimpigie hiyo kitu ijulikane tu wazi.
Eh.
Unajua sasa kuna vitu okay, wachani ni advice kitu moja. Unaona vile mnaongea saa hii, hata ukiona nikismile, ni vile tu nimeshtuka msichana mpaka kama huyo anataka kwenda kwa mganga.
Unajua pengine walikuwa wameagree.
Kuna aibu fulani inakuanga kijana, wacha nikuonyeshe. Kuna sasa, wacha niwaeleze kidogo. Unaona kama huyo sasa kijana vile alikuwa amelala pale,
Eh.
huyo kijana ni mchanga sana. Nyinyi ni wazazi, mko na watoto. Una imagine sasa wewe baba watoto wako umeenda kwa mganga, wameshikana na mwanamke mwingine, wana watoto wake mzee wanashuhudia ati baba yao wameshikana na wana.
Si hata watoto wanateseka na wanajua.
Si hata watoto wanateseka.
Sasa kuna mambo mnafaa kuongea kwa nyumba before uchukue hatua zingine. Na
Hakuna kitu kama
Hapana,
kwa nini?
hata unaweza ongea
hakuna kitu kaa hiyo. Hata yeye
Na simuwapeleke kwa
hata miaka 20
hakuniambia, hata yeye hakuniambia.
kanisa waombewe hii maneno ishe. Na simuwapeleke kwa
hizi
Kanisa
kanisa.
kanisa za huku.
tumeenda tukachoka.
Eh?
Tumeenda tukachoka kanisa.
Tumeenda tukachoka.
Unaweza taka watoto wako waone baba yao wakiwa wameshikana na mwanamke uchi.
Hata waone tu hivyo.
Wanajua venye wanatesekanga na baba yao, na wanaona baba yake na huyo
Waone tu hivyo pesa yao inaenda
Okay,
mwanamke.
nje.
wazazi wake nyanya ama grandparents wao watata wako wanaweza taka washuhudie kitu kama hiyo, baba watoto wako wameshika.
Na si mzuri. Ai, waliaga au waliaga wayuko.
Lakini kuna watu wengine, watu wa heshima.
Hata kama ni watu wazima, kwani mimi naacha tu hivyo bure, alafu wengine wanaenda huko nje,
Hapana. Hata kwani hata yeye hawaheshimu, hawaheshimu.
Lakini simujaribu, wajeni niwaambie, kuna mambo zinafanyanga maboma ziharibike wakati mwingine.
mimi nateseka. Wewe ni mtu.
Hapana.
Elewa tu kwanza, nataka mnisikize tu kidogo. Na ni mambo zingine before zifikie hizo hatua mnataka kuchukua, ni vitu tu mnaweza tafuta seminars, mnafundishwa, mnaelezwa, wanaongeleshwa, hamjachukua hatua yoyote.
Tumeenda tukachoka.
Mimi nataka namba ya mganga peke yake, niende nifanye tu hivyo ABCD,
Hiyo tu ndio tunataka, hiyo namba. Hiyo ndio tunataka.
Haya, unaona huyo
nifanye kila kitu.
Sitateseka, sitateseka.
okay, sasa unaona huyo mama Charopo ambaye mwenye alienda amerudi, sijui ameenda pande gani.
Watoto wanateseka, sitateseka.
Unaona huyo, kama unataka namba ya mganga, enda umuitishe.
Mimi sitakangi sasa wewe ndio utampigia simu juu tuko tu kwako.
Jumi ama huyu ni mwanamke kama wewe, si alienda huko yeye, hata ndiye mwenye kupa hiyo namba. Hata nikimalizana na huyu msini, huyu kijana mwingine alikuwa anakula nyasi mwenye walichukua akapeleka huko. Mimi sitaki namba ya mganga. Nataka niwaambie hivi, kuna semina watu wanasomanga za nyumbani vile za marriages. Mnafundishwa maybe kenye inafanya hii maboma zenyu zifike hapo, haijafikia pale mnataka kwenda kufanya mambo za uganga. Ziko na hasara na hatari kubwa kijana.
Tena.
Lakini kama wewe naweza kuelewa, lakini hata msichana mwenye unang'anyang'anywa na pesa anaenda kwa mzee mwingine unagongewa, ana adabu hata yeye. Usione ule mzee, ule msichana anaweza kuwa hata ndiye ana entertain huyo mzee. Unaona? Juu nikuuliza kama hivi mko na huyu msichana, huyu anasema amenyang'anywa kijana mwenye alikuwa amemuoa na mama fulani mwenye pesa, si ndio? Wewe unasema umenyang'anywa na mzee mwenye pesa, si ndio? Si sasa uelewe sasa huyu anahitaji boma na wewe unahitaji boma. So you are good to go, mkiwa wawili mtengeneza kitu sawa mzuri.
No, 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 no,
Hapana, hata heri nigharamike.
Ngoja,
Mimi
no, no.
ngoja.
nitagharamika mimi.
I can't.
Kuna mambo zingine sio nyinyi
I can't. I can't.
Nitagharamika.
I can't.
sasa, sio nyinyi sasa. Msichana, huwezi taka huyu.
Simtaki.
Utanitaka mimi.
I can't. Never.
Hata heri nigharamike mimi, nasema hivyo.
Hata iligaramika.
Sawa, anyway, hiyo tu ni kujoke, nimejoke. Sasa nauliza, usicheke sana, nimejoke tu.
Ni hata hapo hivi
Sasa nilikuwa nataka muelewe hivi, wewe bado you are still very young. Very young. Wewe by the way ni kabebi, kabebi. You still sasa wewe still very young man, very young.
Kabebe.
Very energetic. Hiyo ni ile tu sitasema hiyo ulikuwa unajifunza nayo. Tafuta msichana mwingine ambaye haentertain wanaume. Umeniget? Sasa huyo ambaye amekuliwa na watu wa rika ya babako, wachana na yeye huyo. Hakuna wakati atakuheshimu. Manake kwa nyumba hakuna wakati utapata pesa mingi kama mzee wa baba ya rika yako.
Wewe ni kutafuta, unatafuta, una struggle huku. Unaona?
Mm.
So ni utafuta mwanamke ambaye anaelewa struggle zako na ambaye haentertain wanaume ambao
Sana.
wako na pesa. Maanake utaishi aje? Uteseka. Kadeni. Kwa mrembo sana, wacha nikwambie. Wacha kwanza kukimbia kwa waganga. Nitakuchekelea tu. Tafuta kijana naye ako na adabu. Ambaye
Takaa na pesa.
Mimi nataka kuwafunza adabu.
kuja hapa, hebu songa hapa. Tafuta kijana mwenye ako na adabu, haangalii mama zao wenye wako. Hao ni wale vijana lazy. Wacha sasa nikufundishe kitu kingine. Ukiona kijana ambaye anafuata wamama wa rika ya mama yake, hapendi kufanya kazi, ni vile ni mlezi. Sasa anakutunza na pesa ambayo amepewa na wamama wengi. Unaona? So utafuta kijana ambaye ni hard working na kwanza msikize, usikie kuna future. Unaona hawa vijana wa kwenda kuweka wekwa na wamama, eh? Ni mtu afikiriangi kesho. Unaona? So saa hii tafuta kijana anajituma. Kwanza usikimbie kwa waganga. Wewe ni msichana mdogo bwana. Unajua kuna waganga wanaendaga kuambia mtu ati ndio bwana asiwe potea, ati kwanza alale na wewe. Sasa imagine msichana kama wewe. Umeshaisikia kitu kama hiyo? Usiende. Enda utafuta kijana anajituma.
Wewe ni mdogo.
Hmm? Na by the way naona ni kama vile ulioleka mapema, miaka yako haiko imefika wewe. Sema kweli. Kuja hapa.
Eh,
Miaka yako wewe kama ulikuwa na bwana umenyang'anywa na umeniambia uko na 22. Uko na miaka ngapi kwa hiyo ndoa?
Moja.
Sasa una 22. So wewe unahangaika bure.
anahangaika bure.
20, 21 ndio mlijuana ama 20, ukiwa na 20, 19.
Eh,
Unaona ulikimbia tu. Wewe unafaa kuwa shule by the way. Ulimaliza shule?
ukuwe mpole, ukuwe mpole.
Mm.
Ulimaliza nini? Secondary ni kumaliza shule?
Hapana.
Eh.
Sasa kumaliza.
Eh.
Mm.
Aka kasichana ni karembo sana. Kama kangekuwa kamesukuma sukuma umri, aka ningekaoa, lakini sasa ni kadogo sana kwangu.
Mm. Eh, akuwe mpole. Eh, akuwe mpole.
Fanya sasa hivi.
Atafuta mwingine.
Kwa mpole, enda afanya hivi tu ni kwa advice. Just look for a hardworking young man, alafu akuwe ni mtu matured, alafu akuwe ni mtu haangalii pesa ambazo ziko na hawa mama wako na pesa mingi, because kuna hatari bado. Wacha ya pesa, hata akikuletea pesa na ukose kujua, anaweza kuletea magonjwa.
Mm.
Unaona? Na ni aibu sana kwa msichana mdogo kama wewe. Tunakuhitaji kwa hii nchi. Na by the way unafaa kuwa shule ama kwanza ufanye kazi upate tu vitu twako tudogo, hata ukienda kwa jamaa asikudharau sana, asione kama hauna namna, unaona? So tafuta kazi kwanza. Ni sawa? Unaitwa nani?
Utesi.
Wewe Mkamba?
Ah ah.
Wewe ni wa wapi?
Mjaluo.
Eh,
Mm. Omera.
wewe ni Miaha.
Mm.
Nango.
Ber.
Kisu wewe ni Jaluo ya wapi?
Ugunja.
Ugunja.
Mm.
Hey, Ugunja, Ugunja wewe utaoleka kwa huku kwa mlima sasa. Sasa utafanya hivi. Chukua jukumu la kutafuta kijana ambaye ako na adabu. That's the only thing I can advise you. Ni vile nyinyi mnaangalianga cute boy, sijui anashinda smart boy, sijui kawalet kanashindanga na ngiri tano ziko maluz.
Smart boy.
Unaona kamenyolewa vizuri saa yote.
Eh, na wale
Na kabagi wanashindanga amebeba hivi na kasoda hivi. Unajua nyinyi watoto wadogo mnavutiwa na vitu za udogo, za nini za ujinga.
na smartphone.
Na smartphone kubwa ya ngiri 80. Sasa it's my advice. Be very careful. Hata sasa unaweza kosa utoe hiyo kitu ya kuoleka kwa akili yako. Uende kwanza ufanye kazi. Hizo vitu ambazo wanakuvutia nazo ujitafutie uweke kwa nyumba, ndio kwanza uchague chenye kinataka kinakufanya uvutiwe na vijana. Ndio usivutiwe na laptop, usivutiwe na simu, ukue nayo wewe mwenyewe. Na hiyo TV kinakuita kwake, unaona? Na tupesa twako. So hata akikuita pale kule chipo na kuku, already you have money unajinunulia. So ndio uweze kupanuka akili yako ujue ni nini naangalia kwa mwanaume. Sasa hii hata nikikuuliza ni nini natafuta kwa mwanaume utajua. Sasa hii unitake kwa mfano ni nini unaweza kuwa unataka kwangu? Haujui, hata hujui boma ni nini. Ni kweli?
Mm.
Haujui kusema kweli. Wewe ni hizi tu vitu unaona zimefura pale zinaharibiwa ndio zinafanya tamaa ya mwili. Sawa? Asante sana, lakini wewe kwa hiyo toa kwa akili kabisa.
Sawa.
Kabisa. Jamaa, pia nawe Huyu amesema hakutaki, lakini my advice to you bado mbele ya hawa mama hawa wanaweza eleweka juu wako na watoto wanateseka.
Eh.
Wewe wacha kufuatana na wasichana ambao wanamulika pesa za mababa zao. Si atakuletea maugonjwa zingine hapo, usindangwe nawe ni kijana mdogo, unatoa wapi eh?
Eh.
Ni kweli
Anamwambia atoshi mboga.
haina shida, hata hafai kuwa natosha. Saa hii wanaanza kuanzisha pamoja, huyu akielewa huyu ni mwanzilishi wa hii kitu ya kutafuta na kuanzisha boma, tunaanzisha naye, so we are not well up, we are starting from the scratch, unaelewa?
Mm. Mm.
So usijali na huyo kwanza, huyo unasema mumenyang'anywa, wacha kufuata naye na mambo ya uganga na nini, unaona? Si hata atakuingia sana, wachana na yeye, wachana na yeye kabisa. Wasichana ni wengi kama huyu, isipokuwa ni vile huyu sasa amesema hautaki. Uko handsome by the way, you look good.
Labda anamtaka.
Director anasema anataka lakini wataongea baadaye hiyo siku. You look good. Usidharauliwe, ujidharau. Sawa? Usidharauliwe, ujidharau. So asante sana. So mimi yangu sasa kwenyu wa mama, ile mimi nitawaambia namba mtafuata huyo mama Cherop.
Mm.
Huyo mama Cherop ndio atawasaidia juu mimi siwezi taka kuwaelekeza kwa mambo kama hiyo tena nisikie mambo kama hii hapa tena isemekanange ni yule mtu alikuja hapa alisambaza namba ya huyo mganga huku.
Mm.
So mambo
Inaenea.
inaenea. So mimi nimewashukuru sana. Sitaki niwaulize majina yenu kwa kamera, sisemekane sijui mama fulani alikuwa anaitisha na namba ya mganga, lakini I know the pain you are going through.
Mm.
Unaona?
Ni ukweli.
I know the pain you are going through, you guys. Unaona?
Mm.
Lakini wewe na wewe nyinyi wawili mapema sana. So bro, tutakutana kesho. Na next time na I think tutakuwa na jambo la muhimu la kufanya ama la kuongea na wewe. Mimi huongea sana na wewe, acha nikushike hivi juu ni katoto kangu. So msaidiane kimawazo sasa kutoka hapa nyinyi. Naweza patia nafasi.
Wakiwa wawili, wakiwa wawili.
Eh? Wakiwa wawili mnaweza saidiana. Pengine analinga tu saa hii sababu tuko hapa. Wewe director, hebu zima ya kamera twende.